Mara baada ya kutamatika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Yanga akiibuka na ushindi mnono wa goli 3-2, ushindi wa kibabe ambapo magoli yote ya Yanga yalipachikwa na Stephane Aziz Ki akifunga hat-trick katika mchezo huo na kuwapasua Azam FC. Katika ukurasa wa Instagram, Haji Manara ameandika hivi: nimeona baadhi ya wachambuzi wanawalaumu mashabiki wetu kumzomea uwanjani Feisal jana na wamesema haikuwa sahihi. Kwangu ilikuwa sahihi 100%. Kazi kuu ya mashabiki ndani ya uwanja ni kushangilia na kuzomea. Hawaendi kuuza sura wala kutaka mabuno pale stadium. Nyie wachambuzi wengi wenu ndio mlikuwa mnaandika makala nyingi za kumchochea Feisal asiondoke vizuri Yanga, na yeye akaja katika mfumo wenu. What do you expect? Kutwa ilikuwa mitandaoni kumejaa mipasho na rufaa za kila sampo. Ulikuwa kuamini hilo, mbona Bangala hajazomewa? Yaani Feisal mlitegemea jana ashangiliwe baada ya zogo lote kuhusu usajili wake. Hawamchukii hata kidogo, na ndiyo maana hajawahi kuzomewa mtaani, lakini ndani ya pichi kuzomewa ni wajibu. Hayo ndiyo matakwa ya football. Mashabiki wa timu za mpira wanapenda timu zao, hawapendi mtu. Feisal mdogo wangu, usikubali uchonganishi huo tena. Hiyo ndiyo kazi ya wanazi wa soka. Wanakujaza tena hao waone Yanga, wanakuchukia mno. Narudia, hiyo ndiyo kazi yao mkuu. Utazomewa sana game dhidi yao hadi hasira zitakapoisha. Shida ya wachambuzi wengi hawana wajualo kuhusu football na tamaduni zake, ni wafata mkumbo waliokutana na kandanda uzeeni na walishajiandaa na makala zao za kukashifu, sasa zimebuma. Hasira zao wamehamishia kwa mashabiki wa mabingwa wa nchi. Imagine washaanza kusema eti why haitwi timu ya taifa. Yes, performance yako ya jana ya mikamio was super. Je, uitwe timu ya taifa kwa mechi moja? Wape consistency, fanya hivyo tena na tena, tuone kama ukwenda Abijani. Huyo ni Haji Sani Manara alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya jana Feisal Salum Abdallah Feitoto kuzomewa na mashabiki wa Yanga katika pambano la Yanga dhidi ya Azam katika dimba la Benjamin Mkapa. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo, usisite kubaki nasi ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Usisahau kusubscribe katika channel hii ili usipitwe na mambo mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka, basi ukawe wa kwanza kuyapata na kuhabarika. Asante na bye bye kwa wakati huu.